Mambo matatu. Nimesikia Wajaluo wanajipiga kifua kabisa venye wako ndani ya serikali, lakini mjue kitu kimoja, nyinyi Wajaluo, bila Mluya, bila Mkamba, hiyo vifua mnajipiga saa hii, ndugu zangu, bila Mluya, bila Mkamba, Mjaluo hawezi kuwa anaitwa Mjaluo. Hata Raila Amolo Odinga anajua ya kwamba yule mtu alikuwa anamshikilia katika taifa hili la Kenya katika uchaguzi yenye imekuwa all along since 1997 ni Mluya na Mkamba, lakini unapata kumbavu ingine inatoka hapa Nyanza ati natusi jamii zingine kama Mkamba, kama Mluya. My friend, 2027 nyinyi Wajaluo tunataka kujua kura zenu ni ngapi. Sisi kama makazi tutaungana pamoja na to make sure 2027 tutatengeneza serikali. Hii ukumbavu mko nayo, tumetembea na nyinyi all along, kumbe mko asante yenu mnapiga jamii zingine mateke. Ndugu zangu kutoka Nyanza, tunawawatch. We are watching you. Saa hizi tunawaangalia kwa macho ya undani sana. Saa hii yule mtu mnamsukuma hadi oh, 2027 nakuwa president. Huyu mtu ndiye alikuwa anasema napeleka huyu mzee Pondo bila kujua. Huyu mtu ndiye alikuwa anasema mzee ni mkanga. Huyu mzee ndiye alikuwa anasema baba yenu ni mchawi. Saa hii ndio mnafuata kama kitu kingine. Shame on you, ndugu zangu kutoka Nyanza. Hamuna akili, sijui mnatumia viraka gani. Lakini shikaneni mkuje 2027 we are ready and we shall deal with you accordingly. Sisi kama jamii ya kutoka magharibi tutashikana na jamii ya Ukamba, tutashikana na jamii ya Mkikuyu na wale jamii zingine wanajua ya kwamba tumenyanyasika katika uongozi. There is no way tribe mbili sikuwa president since 1963 mpaka saa hii bado unasema ati oh, Ruto 10 bila break, tumuongeze miaka zingine aendelee kuwa president, na wewe mwenyewe hamjawahi produce president. Nyinyi mwache ukumbavu bwana. No, unapata mtu ako na akili mzuri, mtu amesoma, anasema ati tumuongezee muda aendelee miaka zingine. Uko na akili mzuri wewe, uko na akili mzuri. Kama uko na akili mzuri unafaa ufikirie jamii yake ita produce president lini. Lakini wewe uko hapa ati Ruto aongezewe muda ya kuwa president, na ukitoka hapa hata kiatu yenye umevaa huna, hata nguo yenye umevaa imeraruka, unaenda kulala kwa nyumba ya mabati, ukiweka miguu inafika nje, na unasema Ruto tumuongezee muda ingine. Huu muda amekuja anakutangaza na mambo ya housing, affordable housing. Hii affordable housing ni kampuni yake. Wewe uko hapo unajidanganya, oh, utakuwa president. My friend, my friend, wacha mutumike. Saa hii ile jamii inasema ati 10 bila break ni jamii ya Nyanza peke yake. Kwani nyinyi hamnatumianga akili gani? Mambo ya Sifuna. Mimi nataka kuambia Sifuna hivi. Sifuna, sisi kama hapa Nairobi tuko tayari kukushikilia mkono. Yule mtu anataka kukupinga akuje 2027 asimame kiti ya Senate ama mahali kiti yoyote unataka asimame, tumtambue. Kama atakushinda tutajua ni yeye ni mwanaume. Sisi tulikuwa tunafuata Raila Amolo Odinga, si ODM. Watu wanafaa wajue hivyo. Tulikuwa tunafuata Raila Odinga, not ODM. So ODM tulizika na baba. Sasa hii hakuna ODM. Kama mtu mwenye mnachagua ati ndio party leader akisimama hivi anaanza kulala, ati ndio ataongoza ODM. Akisimama hivi kama jana ako na president lakini amejishikilia kwa rungu analala, anaenda kuanguka. President anamwambia wewe, tuko kwa mkutano, ndio mnatuambia ati ndio ataongoza ODM. My friend, mambo ya huyo mama anajiita ati sijui oh, watoto wa Raila si watoto wa Raila. Mimi niko na mambo mawili, kwa sababu huyu mama yeye mwenyewe anasema alikuwa bibi ya Jaramogi Oginga Odinga.
Sio bibi, mpango wa kando.
Mimi na akulingana na yeye mwenyewe bro, wacha mimi niongee, wewe ni mtu wa media, wacha kunicontrol tafadhali. Mimi nataka kusema hivi, huyu mama labda ako na kaukweli fulani kulingana na venye iko, labda ako na kaukweli. Na mimi nataka kuambia serikali ya William Ruto, shikeni huyu mama muweke ndani, atatoboa siri yote.
Mimi nawaambia ukweli, huyu mama akishikwa vizuri na awekwe ndani na awekwe nyaunyo tatu, ataongea ukweli. Mimi nawaambia ukweli, na mtakuja kuna William Ruto, chukua huyo mama weka kwa sel na upee viboko zingine mzuri tatu zile za maana. Atawaambia Wakenya ukweli kuliko venye anaongea saa hii. Atawaambia. Mimi ningekuwa president saa hii, huyo mama ndio ningekuwa nimetafuta mtu wa kwanza niweke ndani na nimfinye mzuri. Ataongea, atatuambia Winnie ni baba yake anaitwa nani? Fidel baba yake anaitwa nani? Raila Junior baba yake akifinywa vizuri atasema. Bora tu ndio tujue wewe ulijuaje hao watoto si wa Raila? Kwani wewe ulilala na Raila ukajua Raila hana mzigo? Hiyo kitu ndio tunataka huyu mama afinywe vizuri, afinywe vizuri, atasema ukweli. Akishafinywa hivi mtajua. Asanteni sana.
Haya. Hey. Kwa majina naitwa Ikolomani. Mimi nataka kuongelea mambo ya Mama Ida. Mimi nataka kuambia mashemeji, mumeamua kuharibia msichana wetu jina na sisi tunawaona. Raila mwenyewe akiwa hai, mujai sema watoto hao wa Raila wa mwisho wawili si watoto wake. Sisi kama Waluhya msifikirie tunafurahia mnaposema msichana wetu ni malaya. We are hatujafurahia, kumaanisha ati Mama Ida ako kwa ndoa tena anacheza lukumba lukumba nje, hata hatujafurahia. Tuko na huzuni kwa roho yetu. Hii maneno mungesema Raila kama ako hai aturudishie msichana yetu. Muwezi sema kama Raila amekufa. Sisi hatusikii vizuri kama Waluhya. Munaanza kusema msichana wetu alikuwa malaya. Msichana wetu amelea kijana yenyu akiwa jela akamngojea. Na mimi venye naona Winnie Odinga anafanana Raila. Raila Junior anafanana Raila. Sasa wewe ukianza kutuambia ati hao watoto wa nyuma wote wawili walizaliwa na mtu mwingine outside, bwana, usitupime, usiharibie msichana wetu jina. We are going to deal with you properly. Utajua Mama Ida amezaliwa na watu. Hatujafurahia Wajaluo vitu mumeanza kufanya, ati munaanza kusema ati msichana wetu alikuwa na mpango ya kando.